Mpenzi mtazamaji wa channel hii, mimi ni yule yule ndugu yako na rafiki yako Pastor Jerome Andrew Yohana. Nikukaribishe tena katika mfululizo wa mafundisho ya neno la Mungu hata siku hii ya leo tena. Na bado tunaendelea na mahala pale tulipoishia. Tunaongea kuhusu mtego, na leo ndipo nitakapokuwa nahitimisha kuhusiana na kitu kinachoitwa mtego. Kabla hatujaenda mbali, tutazame katika Timotheo wa pili, maandiko matakatifu sura ya 2 na mstari ule wa 26. Biblia inasema hivi, wapate tena fahamu zao, na fahamu hizi zao zifanye nini? Na kuwatoa katika mtego wa Ibilisi. Aha, kumbe kuna mtego wa Ibilisi ambao mtu pia hutegwa pamoja na watu, pamoja na vitu vingine, lakini pia mtu huweza kutegwa na mtego wa Ibilisi. Lakini kuna nguvu ya Mungu ambayo ikija juu yako inakuondoa katika kila namna ya mtego, na mtego huu utakuwa umevunjwa na maisha yako yatakuwa salama. Vipindi vitatu vilivyopita nimezungumza aina 9 tofauti za mitego, na leo nitahitimisha na aina 3 za mitego ambayo watu hutegwa nayo, na katika hitimisho hili nitakuwa nimekwambia mitego 12 tofauti ambayo mtu huweza kutegwa nayo katika maisha. Mtego wa kwanza kwa leo, lakini ni mtego wa 10 katika mtiririko wa mitego niliyoanza kuongea, ni mtego tunaoita kuwaogopa wanadamu. Mwanadamu anapaswa kuheshimiwa. Mwanadamu anapaswa kupewa thamani anayostahili kuwa nayo. Lakini mwanadamu hawezi kuvuka mipaka na kuchukua mahala pa Mungu. Yesu alisema kama kuna yeyote anayepaswa kuogopwa, basi muogope yeye ambaye ana uwezo wa kutoa uhai, ana uwezo wa kurudisha na huo uhai tena. Lakini kama utamwogopa mtu aliye na uwezo wa kutenda madhara katika mwili, lakini hana mamlaka juu ya roho, hilo sio jambo la hekima. Kuwaogopa wanadamu unaweza kuwa mtego utakao kupelekea kumkosea Mungu. Kwa nini? Katika wakati ambao wanadamu watakuelekeza kufanya jambo, na jambo hili ni chukizo machoni pa Mungu, na wewe kwa sababu unaogopa, labda nitakosa chakula kile, labda nitakosa kazi ile, labda nitakosa kile na hiki na kile. Kwa hiyo unalazimika ufanye makosa yatakayokupelekea ufarakanishwe na Mungu, na wakati huo uwafurahishe wanadamu. Huo ni mtego. Mara zote katika maisha yako, epuka kila namna ya mtego unaosababishwa na kuwaogopa wanadamu. Heshimu kila mtu, aogope Mungu peke yake, ambaye yeye ndiye anayeweza kuyafanya maisha ya mtu kuwa salama na kuwa katika yale ambayo Mungu amekusudia ukutane nayo. Jambo lile la 11, lakini leo ni jambo la pili katika mtiririko wangu wa kuongea, ni kupingana na Mungu. Mungu anaweza akakupa maelekezo. Sauti ya Mungu inaweza ikaja juu ya maisha ya mtu kwa njia ya ndoto. Sauti ya Mungu inaweza kuja juu ya maisha ya mtu kupitia mtumishi wa Mungu au watumishi wa Mungu, na njia nyingine zozote ambazo Mungu anaweza kuzichagua kuwa sauti yake inayonena katika maisha yako. Kwa hiyo mara zote unapopingana na sauti ya Mungu, unapopingana na maelekezo ya Mungu, unapopingana na shauri la Mungu, jambo hilo kwako linaweza kuwa ni mtego.
Maandiko matakatifu yanatuongelesha na kutuonyesha habari za mtu aitwaye Yona. Yona aliambiwa na Bwana aende Ninawi. Yona akakataa kwenda Ninawi, akachagua kukimbilia Tarshishi. Akapanda merikebu ili amkimbie Bwana, aikimbie sauti ya Bwana, apingane na maelekezo ya Bwana. Maandiko yananena akamezwa na nyangumi huko baharini. Nyangumi akaenda kumtapika kule Ninawi aliko kutoroka yeye. Maisha yako mara zote unapoishi, epuka kupingana na maelekezo ya Mungu, epuka kupingana na sauti ya Mungu, epuka kupingana na kila kinachoitwa sauti au shauri la Mungu juu yako. Mungu akikwambia nenda kafanye hiki, fanya hicho. Mungu akikwambia kitu kile ni dhabihu, peleka madhabahuni, peleka kitu hicho. Kwa nini? Kwa sababu kupingana na sauti ya Mungu kwako wewe utakuwa ni mtego. Hiki ndicho tunachojifunza kwa mtu ambaye tunamtaja katika maandiko kuwa ni baba wa imani, naye ni Ibrahimu. Anapata mtoto wa agano katika umri wa uzee miaka 100, mke wake akiwa na miaka 90, ndipo anapozaliwa Isaka. Na mara Bwana anamwambia katika sura ile ya 22 mstari wa 14 kwamba aende akamtoe dhabihu, na yeye hakupingana kabisa na sauti ya Mungu, na ule kwake ulikuwa ni mtego. Kama angepinga, Mungu asingempeleka katika viwango alivyokusudiwa aende. Kwa kuwa alitii sauti ya Mungu. Maandiko yanasema Bwana akanena, kwa kuwa haukunizuilia mwana wako wa pekee huyu Isaka, basi kukubariki nitakubariki, nami nitaubariki uzao wako na nitakuzidisha wewe. Haya yote yaliyonenwa na Bwana yasingenenwa kama Ibrahimu asingeruhusu Isaka kuwa dhabihu. Tii sauti ya Mungu mara zote katika maisha yako, itakufungulia mlango wa yale ambayo Mungu amekusudia kuyafanya maisha yako, kuyafanya katika maisha yako. Jambo lile la 12 na la mwisho, lakini katika siku ya leo ni jambo la tatu linaloweza kuwa mtego ni nini? Mara zote wale watu unaowasaidia katika maisha yako, unawabeba kwa fedha, unawabeba kwa vitu, unawabeba kwa kuwapatia chakula. Tazama, wanaweza kuwa mtego. Kuna wao ambao wamewafanyia watu vema, lakini walioyalipwa hayalingani na yale ambayo waliowafanyia watu hao. Na mara nyingine wameumia, wakajeruhiwa mioyo yao, wakasema sitasaidia wengine tena. Jambo hilo kwako ni mtego. Kwa nini? Aliyeweka moyo na tabia ya ukarimu ndani yako ni Mungu. Na watu hawa wanapokutendea yaliyo kinyume, wewe umewabariki, wewe umewafadhili, wewe umewapa chakula, lakini wakakulipa mabaya. Bwana na akupe neema, usiondoke katika moyo ule wa kuwasaidia wengine, wa kubeba maisha ya wengine, wa kuwahudumia wengine bila ya kujali ya kwamba wao wanakulipa nini. Kwa nini? Kwa sababu ukiondoka katika kutenda hayo ambayo Mungu ameweka ndani yako kama mzigo unaopaswa kuutimiza kwa maisha ya wengine, na huo mzigo kwa kadiri unavyotimiza, mbingu zinakuwa na ijara ya mema juu ya maisha yako. Ukiacha kuwahudumia watu kwa sababu ya watu waliotangulia kukutenda madhara, utakuwa umefunga malango ya baraka katika maisha yako, utakuwa umefunga hatima yako njema kwa familia. Kwa hiyo watu unaowapa chakula na kuwafadhili, watu unaowabeba na kuwapatia fedha, hata kama watakulipa mabaya yanayoitwa yenye kukuumiza moyo, hakikisha ya kwamba utaendelea kusaidia wengine, na ukiachana na watu hawa, ukijua ya kwamba jambo hilo ni mtego katika maisha yako, ili likuondoe na kukuua wewe Kwenye yale ambayo Bwana anakusudia kukubariki nayo. Mungu na akupatie neema ya kuelewa karama ile, kipawa kile kilichowekwa ndani yako kwa ajili ya maisha ya watu wengine, hicho kitaendelea kutenda kazi ndani yako, watu wakabarikiwa. Tazama kama mwanamke katika Matendo ya Mitume inatajwa Dorkasi, aliwafadhili watu. Sio kwamba hawakuwepo waliombeza, walikuwepo waliombeza, walikuwepo waliomkatisha tamaa na kumvunja moyo. Pengine miongoni mwao ni wale wale waliosaidiwa na yeye. Lakini Dorkasi akaendelea kutenda mema na mema yale yakamlipa. Maandiko yanasema alipofariki Dorkasi, Biblia inasema ya kwamba watu wakaandamana wakiomba asifariki mtu huyu, afufuliwe. Kwa nini? Kwa sababu amewatendea yaliyo mema. Petro akafuatwa, akaja akaomba maombi, Dorkasi akafufuka siku ile. Sababu ya kufufuka ni nini? Tabia na moyo wa matendo mema kwa watu wa Mungu katika nyakati za maisha yake hapa ulimwenguni. Bwana na akupe neema kuendelea kutenda vema, kuendelea kusaidia wengine, kuendelea kuwapatia chakula wao walio na uhitaji, ili maisha yako yasinaswe katika mtego wa mwindaji. Mungu na akubariki. Tukutane tena wakati mwingine na katika majira mengine kupitia madhabahu hii. Wema wa Bwana na udumu kuwa juu yako. Shalom, shalom.